Viongozi, leo tumekuja timu kamili ya management nzima ya timu Kiduku. Kama tulivyozungumza tangu juzi kwamba tutakuja kutembeleana hapa kwa ajili ya salamu na shukrani kwa kuwa nawe na kuwa nasi kwa sapoti kubwa ambayo mmetupatia kuelekea kwenye mechi ambayo tulicheza Tanzanite, kuanzia maandalizi ya mechi, lakini pia maandiko yako ambayo tuliona timu ilikuja pale kutusapoti, walitupigia simu DTO na wengine kutuongoza siku ya kupima uzito mpaka kufika kwenye sehemu ya kupima uzito na siku ya mechi pia. Kwa hiyo kwa kutambua thamani yenu na mchango wenu kwetu kama management nzima ya Twaha Kiduku, tukasema ngoja tufike hapa kwa ajili ya kukutana nawe na kuleta shukrani hizi.
Namna moja au nyingine tunashukuru kwa mchango, tunashukuru kwa usalama wetu katika mkoa wa Morogoro, kwa sababu sasa hivi tunalala kwa amani, tunatembea kwa amani. Kwa nyinyi kwamba amlali muda wote mko macho, ni kitu kikubwa sana iko. Mkoa wetu wa Morogoro kuwa na amani, matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru sana kwa kututumikia, pia Mungu awabariki sana. Na mchango vile vile kwenye timu yetu tumeuona kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka mapambano yanaisha, pambano linaisha, hamna matukio yoyote, hamna uhalifu wowote. Kwa kweli vijana wako wanafanya kazi vizuri, na wewe pia Mungu akuongezee, akupe afya njema. Tunashukuru.
Na vile vile tunakushukuru kwa kuja katika kambi yetu ya mazoezi, kuja kutupa moyo na kutupa hamasa na kutusababishia ushindi. Maana ushindi nao umetoka kwenu nyinyi viongozi. Kwa sababu mnapokuja kitu kama mazoezini pale, hata kijana wenu naye anapata morali, anajua kweli viongozi wananisimamia vizuri na viongozi wananijali. Na mimi nikiwa kama mwalimu nilishukuru siku ile, nikajua kweli sisi tuna morali ya kushinda. Na kweli Watanzania wote walifurahi kwa siku ile, lakini support yote ilitoka kwako wewe RPC pamoja na mkuu wetu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa wangu RPC wangu Alex Mkama, kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa sapota yako ambayo umeitoa na kwa moyo wako ambao ulionyesha. Sapoti wengi wanajua ni pesa, ila sapoti hata ni maneno ya kumpa mtu moyo pia ni moja ya sapoti. Na ulijitoa kwangu mimi kuja kunihamasisha na ukanipa ulinzi mpaka naingia ulingoni, na hata wakati najiandaa pia nilikuwa na ulinzi. Ila kwa hilo lote mimi nakupenda kukushukuru kwa dhati kabisa, na Mungu akubariki sana kwa upendo wako na support kubwa ambao ulijitolea kwangu mimi. Na mimi kama mimi kikweli nilifarijika kuona uongozi wangu wa mkoa na mkuu wangu afande wangu RPC Alex Mkama kwa kujitolea kwangu mimi kunipa support kubwa kama ile. Ni wachache ambao mabondia wanapata nafasi kama ile, lakini pia kupitia wewe wengi pia watajifunza. Siku zote bwana, neno shukrani ni dogo lakini lina thamani kubwa sana. Na sisi tunakumbuka kwa wema wako ambao ulitufanyia, na nikaona na mimi na uongozi wangu tuje tupatie angalau cheti hiki cha shukrani, mheshimiwa wangu.
Karibuni sana. Nashukuru. Mimi naitwa Alex Mkama, ni kamishna msaidizi wa polisi, ndiye kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Kama jeshi la polisi, kwanza nashukuru kwa kuja kunitembelea na kutambua kazi ile ya jeshi la polisi ambayo ilifanyika siku ile ya pambano. Kimsingi ilikuwa ni wajibu wetu, lakini tumekuwa tukifanya mara nyingi sehemu nyingi, lakini ni wachache wale ambao wanarudi na kuja kutoa shukrani kama vile ambavyo wenyewe mmefanya. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema na linapaswa kuenziwa, na hata kwa makundi mengine ya watu ambao tunawafanyia mambo mazuri lakini wanashindwa kurejesha mrejesho kama hivi mlivyorejesha. Kusema shukrani ni wakati mwingine ni kuhitaji tena. Waswahili wanasema hivyo kwamba mtu anaposema asante maana yake anaomba tena, au anakuwa anathamini kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo mmetupa thamani kubwa kutambua hilo, na pia ni kwa niaba ya afande CPF, yani mkuu wa jeshi la polisi afande Camillus Wambura, nisema nimepokea kwa niaba yake, lakini ninashukuru kwa kulitambua hiyo shughuli ambayo ilifanyika na polisi. Mimi nikuombe uendelee kufanya mazoezi kwa sababu bado sisi tunakutegemea kwa Morogoro yetu hapa. Wewe ni icon, wewe ndio nembo yetu, ndio unaotuwakilisha Morogoro.
Unaliwakilisha taifa, lakini tukianza kuja kimikoa mikoa sasa tunajihesabu Morogoro kwamba tuna mwakilishi mzuri. Kwa hiyo ni lazima uendelee kufanya mazoezi ya kutosha. Na tunataka sasa mpaka huko, of course tumeshaanza kusambaa duniani, lakini tunataka ule mkanda wa juu kabisa. Na bado ni kijana na bado una future. Ukishika maelekezo ya mwalimu, ukishika na ukimaintain afya yako, ukiwa na nidhamu kwenye kazi yako, kwa sababu hiyo ni kazi hiyo, sio kama ni michezo tu, hiyo ni kazi. Ukiwa na nidhamu kwenye hiyo kazi utafika mbali, na sisi Morogoro tutazidi kung'aa na tutakuwa tunasemwa vizuri na tutakuwa ni sehemu ya uchumi wa dunia sasa kupitia wewe. Lakini pia ni wapongeze wadhamini wako Azam, wamekutangaza vizuri na wameendelea kukua wanakutangaza vizuri kwenye vyombo vyao vya habari, na kimsingi promotion yao haijafeli, imefanikiwa, imefanikisha hiki ambacho tunakisherehekea leo. Kwa hiyo endelea kushirikiana nao vizuri na waendelee kutusupport pale tunapokuwa tunataka kufanya jambo letu kama hili, wasituchoke, watusaidie, na mwisho wa siku na